Bana Ricardo Momo,
Naam, naam kaka.
Umekaa na fitina zako, nimeshajiandaa.
karibu sana ndani ya jana na leo. Tumeona taarifa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, Kapama na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama wamesimamishwa.
Ndio.
Maoni yako ni yapi kwa mchezaji mwenye influence kama Clatous Chota Chama anaposimamishwa huku tunakoelekea katikati mwa msimu?
Mimi maoni yangu kuna siku moja Sheikh kumwambia mtu wakati Chama anazungushana na viongozi wake ile dirisha kubwa lile kabla ya msimu kuanza. Kumbuka vizuri.
Ndio.
Akasema hivi jinsi anavyoburuza anavyotia hii changamoto, basi kuna engo anamtafutia na akijaa tu basi ushujaa wote wa Chama utakwisha. Hivi vilabu vyetu ameshaja kwenye timing tayari.
Unadhani tayari amejaa? Amejaa? Kwa hiyo amekwisha.
Timing ilikuwa ni amekwisha. Timing ilikuwa ni mashabiki, yani viongozi walikuwa wanaangalia namna gani ya mashabiki wataweza kuenda swala la Chama. Na sasa hivi ukiangalia mashabiki wote wako upande wa klabu, wako upande wa mchezaji. Kwa maana yake kwamba
Yeah, ni kweli.
Na Momo, manake dirisha dogo hili. Vipi akipinduka kuba yuko daima mbele nyuma mwiko akienda Yanga?
Nitawapiga.
kuna asilimia kubwa sana.
Eh?
Hii.
Unaambia ukimuona mke wako mjeuri basi ujue kuna mtu atakuwa anamtoa jeuri.
Una maana gani? Kwa maana mimi nimetoka Kaliua leo yani.
Yaani maana yake ilivyo, ukiona mtu anakuwa mjeuri, mtu mjeuri, basi kuna jambo lipo linampa ujeuri. Yaani anaamini kwamba, kwa sababu mfano hai, angalia baada ya posti ya klabu kuposti kuhusu kusimamishwa kwa mchezaji, alafu sekunde 30, dakika kama 30 hivi mchezaji naye kaposti video yake kwa yuko gym kwamba mimi sina habari.
Ndio tafsiri yako, lakini hiyo Momo.
Hiyo si tafsida hiyo.
Ah, okay. Ile video ina tafsida yani.
Na tafsida pia lazima usome Cuba ndio utaelewa hiyo. Maana yake kwamba unajua ukishakuwa mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye mwenye uwezo, si ndio?
Ndio.
Yaani kuna maamuzi yakitoka hayakutishi, kwa sababu wewe kwamba hata kama ikitokea maamuzi kwamba tumekubaliana, unajua kuna maamuzi ya tumekubaliana kwamba wewe haukosi klabu yenye thamani kama wao walikuwepo.
Ndio.
Na kwa uwezo wa Chama nikimtazama kwamba na hakika naamini kwamba Chama basi katika mikono yake basi ana ofa ya vilabu vikubwa barani Afrika. Ndio maana naye hana shaka wala hana pressure.
Hivi Momo ikitokea na anakwenda pale Young Africans, unadhani anaenda kuwa chaguo la kikosi cha kwanza kwa kocha Gamondi?
Kuna wakati sio lazima mtu achague. Kuna wakati unatakiwa uwe na upana kikosi tu inatosha.
Okay, wewe unamuona akiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga hii?
Yaani kwangu mimi hata kama haipo kwenye kikosi cha kwanza, muhimu tu ajaze wingi wa kikosi unatosha.
Momo, ukitengeneza wewe kikosi cha Yanga hii cha kwanza, Chama anaanza ndani, anaanza kwenye bench?
Ndio. Yanga hii nikitazama kwa aina yake ya mchezo, yani inapendeza Chama hata ipo kwenye benchi pia, sio mbaya.
Momo, kwa Yanga hii unavyoiona, ukitengeneza kikosi cha kwanza wewe, Chama anaanza ndani, anaanza kwenye bench?
Ndio. Mimi nakwambiaje?
Ndio.
Kwangu mimi yani inapendeza hata kikaa kwenye benchi pia inapendeza.
Momo.
Momo anaanza kwenye bench, anaanza ndani.
Hata faa kuwa substitute sio mbaya pia.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.